Makumi ya watu hufariki kila siku kutokana na athari za kuumwa na nyoka kote ulimwenguni, huku shirika la afya duniani likisema kuwa tatizo hili halijaangaziwa kwa kiwango kinachohitajika. Lakini hapa nchini, kaunti za Baringo, Kitui na Lamu ndizo zilizo na visa vingi zaidi vya watu kuumwa na nyoka. Mwanahabari wetu Elphas Lagat alizuru eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui na kutuandalia makala haya maalum.
Tulikuwa tumelala, halafu nikasikia mtoto analia. Nikaamka, nilipoangalia nikamkuta amemuuma na akateremka akaingia kwenye box.
So fortunately, when they came,
Katika hospitali ya Mwingi, mtoto Joel mwenye umri wa miaka 4 anauguza majeraha. Alinusurika kifo baada ya kuumwa na nyoka akiwa amelala chumbani. Joel ana bahati kwani wazazi wake walimpeleka hospitalini kwa haraka punde tu baada ya mtoto huyo kuumwa na nyoka.
Nilipomleta huku alikuwa amefura huku kutoka kichwani mpaka huku kwenye matiti. Lakini wakati alifika hapa alipata usaidizi.
Kaunti ya Kitui ina visa vingi vya watu kuumwa na nyoka, ikiwa ni ya pili baada ya kaunti ya Baringo ambayo visa takriban 500 huripotiwa kila mwezi. Aina mbalimbali ya nyoka wenye sumu wanapatikana katika vijiji vingi vya Kitui, haswa Mwingi ambapo uhaba wa maji unasababisha migogoro baina ya nyoka na binadamu. Wataalamu wa afya eneo la Mwingi wanasema watu 5 hufariki kila mwaka baada ya kuumwa na nyoka.
in the Mwingi area, we have particular common areas that are sources of snake bites for a particular area. These areas we are, for instance, the Nguni area, the Ukasi area, the Moi area, Sosoma area.
Catherine Mulyungi anaelewa fika madhara ya kuumwa na nyoka. Madaktari katika hospitali ya Embu walilazimika kuukata mkono wake alipokuwa na umri mdogo ili kuokoa maisha yake ilipobainika kuwa mkono ulikuwa unaoza.
Nilipatwa na shida ya kuumwa na nyoka nikiwa na miaka 7 na nikapelekwa Mwingi Hospital. Wakati nilipelekwa Mwingi Hospital sikupata matibabu. Nilipata nikiwa miezi 3 ikiisha ndio nilipata transfer ya kwenda Embu.
Akiwa amesalia na mkono mmoja sasa, Catherine anaendeleza shughuli zake za kawaida na anajikakamua kumlea mwanawe wa umri wa miaka 5.
And the climate being that high, about 24 degrees Celsius, which is very conducive for snake bite, snake breeding. Watu wanakuliwa sana na nyoka.
Changamoto kuu inayokumba waathiriwa wa kuumwa na nyoka ni kupata dawa ya kupunguza makali ya sumu na vilevile matibabu yanayostahili. Katika kaunti ya Kitui zaidi ya visa 1000 huripotiwa kila mwaka, na ikiwa kuna mikakati ya dharura kumfikisha mgonjwa hospitalini, maisha yanaweza kuokolewa. Ila wanapokosa huduma, madhara ni mengi mno. Agnes Mtambo anakumbuka alivyompoteza mwanawe Jafet Mumo siku moja tu kabla ya kusherehekea Krismasi miaka 15 iliyopita.
Kama mimi mama ulikuwa upigo mkubwa katika moyo wangu. Alikuwa kijana wetu wa kwanza, ilikuwa inaniuma.
Licha ya kumpeleka mwanawe hospitalini Mwingi, sumu tayari ilikuwa imesambaa mwilini.
Kama mtu nilikuwa nafikiria madaktari hawakuchukua hatua zile zinafaa kusaidia huyo mtoto, na nikaona kama ningempeleka mahali pengine angepona.
Katika muda wa miaka 15 iliyopita, watu 60 wameaga dunia baada ya kuumwa na nyoka katika eneo hili. Maelezo yanayoibuka ni kuwa wakazi wengi bado wanazingatia itikadi za awali na kutumia mbinu zisizofaa kujaribu kuokoa maisha ya wapendwa wao, ila wakati mwingi mbinu hizo husababisha mauti na majonzi.
Make sure you get to the nearest health facility as soon as possible, well, first and foremost. Number two, we encourage you to immobilize that limb, right? So at that facility, what you encourage to do is, one, they will immobilize that limb. They will also put something called a pressure immobilization. So pressure immobilization is a technique used especially to limit the flow of the toxin in neurotoxic snake bites.
Tangazo la hivi majuzi kutoka shirika la afya duniani linaashiria kuwa kuna upungufu mkubwa wa dawa za kudhibiti sumu ya nyoka. Hata hivyo, wakazi wanaweza kuepuka hatari hiyo kwa kuhakikisha hakuna misitu karibu na maeneo ya makazi na pia kuhifadhi maji mbali na makazi yao.
Ili nyoka wanapotafuta maji wanaelekea mbali na nyumba zao. Elphas Lagat, Runinga Citizen, Kitui.